Niamini kwamba kwa vile aliwaheshimu baba na mama akaishi vyema, Mwenyezi Mungu akampa zawadi ya mmoja wa watoto wake kuwa kiongozi mkubwa sana katika taifa hili. Alimpa zawadi huyu mama ya mwanaye kuwa waziri mkuu wa taifa, Mheshimiwa mzee wangu Frederick Tuwai Sumaye. Hii ni heri kwetu. Kwa baba Vika Jenerali Mheshimiwa, naomba, najua sina mamlaka ya kuomba mbele yako, lakini ni heri kanisa pia tukaanza kuangalia mchakato. Tuna watu wengi sana ambao wanaweza wakawa wamelijenga kanisa, wamesimamia imani vizuri, mwendo wameuchapa, lakini tunapowapumzisha huwa tunawasahau. Pia nikumbushe, wakati tunatoa matoleo kwenye sadaka yetu wakati wa mageuzi, Bwana Yesu alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa ukumbusho wa Bwana Yesu Kristo ni nini? Ukumbusho wa Bwana Yesu Kristo ni amri mbili alizotuachia: pendaneni. Tumeanza kuishi kwenye maisha ambayo ni kwa Kiingereza wanasema hostile, maisha ya kuogopana. Mtu akimuona mwenzie ni kama vile ameona mnyama. Na ni kwa sababu gani tumefikia maisha haya sasa hivi ambayo tunaelekea? Ni kwa sababu ya tamaa za mwili zimezishinda tamaa za roho. Naomba tumrudie Bwana Mwenyezi Mungu, tukumbuke maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tupendane. Anayakusimulia alipotangulia. Sasa haya yote utayapata tu pale utakapotimiza vyema amri ya 4 ya Mwenyezi Mungu: waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Naomba niwashukuru sana, najua nina mengi sana ya kusema, nisichukue nafasi ya baba hapa kwa sababu ni wajibu wake kutukumbusha haya, ila naomba niwakumbushe wale walio kwenye sare za taifa kwamba katika kitabu cha Luka Yesu aliamuru msichukue fedha wala kitu chochote kutoka kwa watu hao, na msiwabambikizie mashtaka, toshekeni na mishahara yenu. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, siyo ya kwao. Kwa hiyo niwashukuru sana. Sisi tuna mkono wa pole kidogo kwa familia ya Mzee Sumaye ambao tuliyemwandaa tutauwasilisha kwa aliyewekwa tayari kupokea. Niwashukuru sana, nina majonzi na furaha kubwa sana kusherehekea miaka 102 ya uhai wa Elizabeth Gisa Sumaye. Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Zote na milele. Amina.
Asanteni sana,